Za magazeti. Katika gazeti la Raia Tanzania ukurasa wa mbele, kichwa cha habari kinaandika siri ya fedha za CHADEMA, Mbowe atuhumiwa kuhamisha mabilioni, zadaiwa kupitia kampuni za nje, linaandika Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Habari nyingine inasema Magufuli aahidi kuwa rais bora, ni Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Raia Tanzania, tuangazie Habari Leo ambalo linaandika tume ya muonya duni ni kwa kudanganya umma, NEC imeongeza vituo hewa 20,000. Habari nyingine inasema nitakuwa rais wa mfano Afrika, asema Magufuli, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna picha inayomwonyesha mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa Misungwi katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Mwakanenge wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Gazeti la Majira kwa upande wake linaandika wanipishe, asema Lowassa, ahidi neema ya maendeleo, Kingunge Sumaye warusha makombora, wanajisumbua, asema Dr. Magufuli, ashangaa wapinzani kuendelea na kampeni, ataja vipaumbele vya kuanza navyo baada ya kuapishwa. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania kwa upande wake linaandika Lowassa aiteka Mbeya, Dr. Magufuli atamba. Kipindupindu chazidi kushika kasi Dar es Salaam. Namaliza utumishi wangu salama, asema Pinda, linaandika Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Bingwa linaandika Yanga kanyaga twende, Kamusoko Telela wamaliza ubishi, bunduki za Ker za hamia Prisons, nahodha Boko asema ngoma kweli professional. Penalti Yanga ilivyopatikana. Na tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, gazeti la Mtanzania linaandika ngoma ampagawisha kocha wake Pluijm, napenda mwanangu aitwe Easton, asema Kim. Keri ataka mabadiliko kwa Prisons, waamuzi Bongo wa mtibua Hall, Ronaldo aweka rekodi mpya Real Madrid. Majira linaandika mechi yetu na Azam ilikuwa ngumu, asema kocha wa Yanga Pluijm. Simba wanataka pointi 6 Mbeya. Habari Leo linaandika kocha wa Yanga Pluijm ashika uchawi washambuliaji Yanga, kocha Azam aliye na mwamuzi Sanchez ang'ara tena Arsenal ikishinda. Na Raia Tanzania Sport Viwanjani linaandika kocha Yanga asaka wapiga penati, Matola amtamani Boban. Naam, kwa ufupi hizo ndizo dondoo za magazeti.